A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Bado tunaendelea na suratu Al-Mumtahina. Tumeshaelezea sababu ya kuteremshwa sura hii na kuto kuwafanya marafiki wa ndani wale waliokuwa hawamo katika Uislamu. Allah ametukataza tuwe na hadhari nao sana, lakini akatuambia kufanyiana nao muamala wa kibiashara, wa kinini. Allah akaweka mipaka yake, ndo aya za leo. Aya za leo anatuambia aya 8, la yanhakumullahu, hajawakatazeni Mwenyezi Mungu, anilladhina, kwa wale ambao lam yuqatilukum fid din, hawakupigeni vita katika dini. Kuingiliana nao katika mambo ya kijamii hakuna tatizo, biashara, kununua, kuuza, hajawakatazeni kwa hilo. La yanhakumullahu anilladhina lam yuqatilukum fid din, hajakukatazeni. La yanhakum, hajawakataza nyinyi. Allahu, Mwenyezi Mungu, min anilladhina, kuhusu wale ambao lam yuqatilukum fid din, hawakupigeni vita katika dini. Na isitoshe, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoweni katika majumba yenu. Nini? Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Kama pana hukmu basi hukumiwe uadilifu kwa hukmu ya Kiislamu. Wakija kuwa, ziko aya Mayahudi wakijataka wahukumiwe na wewe wahukumie, lakini wakihukumia Taurati yari yao huko. Kwa hivyo kama watataka kuhukumiwa waje, kama watataka kufanyiwa uadilifu wafanyieni. Ndio la yanhakumullahu, hajakukatazeni Mwenyezi Mungu, anilladhina, kuhusu wale ambaye lam yuqatilukum fid din, hawajakupigeni vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoweni katika majumba yenu. Hajakukatazeni nini? Antabarruhum, kuwafanyia mambo mazuri kwa maana wema, watukusitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu katika haki zao. Sio kitu hichi cha kafir niibe tu, kitu hichi cha kafir nichukue tu. Uadilifu lazima upite, anavyosema Allah. Watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu kwao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kufanya uadilifu. Akatwambia alokuwa anatuhadharisha nao, innama yanhakumullahu, hakika anaokukatazeni nao Mwenyezi Mungu, anilladhina qatalukum fid din, wale wanaokupigeni vita katika dini, tena wakharajukum min diyarikum, wakakutoweni katika majumba yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, na wakaomba msaada, kwa maana wakaomba wasaidiwe, ndio wadhaharu, wakaomba msaada katika nini? Ala ikhrajikum, katika kukutoweni nyinyi. Na aghlabu ikiwa nyinyi mtashindwa, basi mtatafuta msaada kwa mataifa au kwa watu waliokuwa na nguvu, hao watoweni. Hao kakwambieni Mwenyezi Mungu musiwafanye marafiki walokutoweni na wakaomba msaada wa kukutoweni katika majumba yenu na katika nchi yenu, hao si wa kufanya rafiki. Innama yanhakumullahu, hakika wale anaokukatazeni nao Mwenyezi Mungu ni nani? Anilladhina, kwa wale ambao qatalukum fid din, walokupigeni vita katika dini, wakharajukum min diyarikum, na wakakutoweni katika majumba yenu, wadhaharu, na wakaomba msaada katika wenye nguvu, ala ikhrajikum, katika kukutoeni. Na haya yapo, hatuingii katika mambo ya kilimwengu, lakini yapo watu wanatafuta msaada ili kuwatoa watu hawa. Hao msiwafanye marafiki. Antawallauhum, msiwafanye marafiki hao. Waman yatawallahum, na yule atakayewafanya warafiki hao, faulaika humudh dhalimun, hao watakuwa katika wenye kujidhulumu nafsi yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Idha jaakumul mu'minatu, wakikujilieni Waislamu wanawake, muhajiratin, waliohama kutoka Maka wakaja Madina, wamekuja peke yao, hawakuja na waume zao mathalan, famtahinuhunna, wajaribuni kwanza, sio muvamie tu. Nyinyi wanawake kule mlikuwa katika kabila gani? Na kama una mume, alikuwa mumeo nani? Alikuwa Muislamu? Alikuwa si Muislamu? Alikuwa vipi? Hivyo lazima muatie mtihani wale wanaokuja kundi la wanawake watupu waliokuwa hamna habari nao wala hakuna habari za waume zao, hawakuhama na waume zao, basi famtahinuhunna, wajaribuni hao. Allahu a'lamu biimanihin, Mwenyezi Mungu anawajua imani yao, kwa nini wakahama kule. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, ikiwa mmepata taarifa ya kuwajua, ikikujuilisheni kwamba kwa mujibu wa tunavyowahoji hawa ni kweli wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mtakapowajua kwamba hawa ni Waislamu kweli, katika kuwajaribu jaribu, wanatoka wapi, ukoo gani kule, walikuwa na nani, wakikaa mtaa gani, mpaka mkawapata kweli wamehama kwa ajili ya Allah au wamekimbia kwa waume zao makafiri, sawa. Pia mkipata hilo, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwarejeshe kwa makafir. Hawana haki ya kukaa na makafir. Ndo hakuna ndoa ya Muislamu na kafir au kafir na Muislamu. Ikiwa watakuja waishaamini na wamemfuata Mtume, wamewakimbia waume zao kwa sababu ni makafiri, na mkawajaribu mkawapata imani yao ni hiyo, ndo hapa ya ayyuhalladhina amanu, mnaamini, idha jaakumul mu'minat, wakikujilieni Waislamu wanawake, muhajiratin, wamehama peke yao, hawana waume zao, famtahinuhun, jaribuni kuwajaribu kuwatia masuala kidogo. Allahu a'lamu biimanihin, Mwenyezi Mungu anajua imani yao, wataidhihirisha kwenu nyinyi. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, kama mtawajua kwamba wao kweli wamehama kwa ajili ya Uislamu, basi fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwarejeshe kwa makafir. Kwa nini? La hunna hillun lahum, hao wanawake hawana uhalali na kwenda kuishi na makafir. Ndo la hunna hillun lahum, hawahalaliki kindoa kwenda kuishi na wanaume waliokuwa si Waislamu. Wala hum yahilluna lahun, wala wao hawajahalalika kukaa na waume zao hao. Naam, huku si halali kwa mke huyu na huyu mke si halali tena kwa mume huyu. Ndo la hunna hillun lahum, hawana uhalali kwa waume hao. Wala hum yahilluna lahun, wala wao waume hawana uhalali kukaa na wanawake hao. Kilichobaki waulizeni, wewe uliolewa kwa kiasi gani kule na mumeo bado kafir, itabidi tumrejeshee mahari yake. Ndivyo alivyosema Allah, wa atuhum ma anfaqu, toweni wapelekeeni mahari yao waliolea. Nani kwa mtu gani kwa nani gani alokuwa mumeo fulani bado kafir, ndani ya mali ya Kiislamu itoe katika zakatu hizo, ipeleke mahari ya watu kwa yule kafir. Mkeo kakuhama kwa sababu ya Uislamu na mahari yako haya, ndivyo alivyosema Allah. Ndo waatuhum ma anfaqu, na wapeni kile ambacho walichokitoa katika mahari walokuwa wameyatoa, basi yapelekeeni kwa wenyewe. Wala junaha alaikum, hapo patakuwa hapana ubaya juu yenu, antankihuhunna, kuwaoa wao, idha ataitumuhunna ujurahun, kama mtawapa mahari yao, lakini baada ya kumalizika eda. Atakaa eda ya yule kafir, alafu keshaingia katika Uislamu, waoweni wake hao. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala msiwakamate au msiwaoe kwa ndoa ya kikafir, kwa hifdhi ya kikafir. Bado mpelekeeni pesa zake za mahari zimefika. Bila shaka kutakuwa na ujumbe maalumu unakwenda kupeleka mahari kwa wale waliokimbiwa na waume zao na wake zao.
Lakini msikae nao kwa njia ya kikafiri. Kule hamjapeleka mahari yao, huku mkawaoa. Ndo wala tumsiku biisamil kawafir, musiwaoe hali wamo katika eda ya kikafir mpaka wamalize eda na mpaka mpeleke mahari yao. Lakini pia Allah kaja kwa upande wa pili, wasalu ma anfaqtum, pindipo na nyinyi mtaondokewa na wake wakartadi. Inaweza ikatokea hivyo, na Allah kaieleza hiyo. Kwanza wao wakija huku weshahama waume zao wamekuwa Waislamu, na ikitokezea wanawake wa Kiislamu wakartadi wakenda kwa kule kule, hapo wasalu ma anfaqtum, tafuteni njia ya kutaka mahari yenu na nyinyi. Waliyasalu ma anfaqu, na wao watake mahari yao waliotoa. Kwa hivyo pande zote mbili zibadilishane mahari kwa wake waliowakimbia. Kafir akikimbiwa na mkewe Muislamu, mahari yake arejeshewe, na Muislamu akikimbiwa na mkewe hali akaingia katika ukafir akarudi kule kule, na nyinyi muombe mahari yenu. Ndiyo, wasalu ma anfaqtum, na takeni nyinyi mlichokitoa. Walyasalu ma anfaqu, na wao watake walichokitoa katika mahari. Hii anasema Allah, dhalikum hukmullah, hii ndiyo hukmu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, anawahukumieni baina yenu, wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hikma. Hapa imekujaje? Imekuja Waislamu wanawake wakihama Maka wakaja Madina, hali ya kuwakimbia waume zao, basi wapokeeni baada ya kuwajaribu kwamba kweli wamehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kesha wakae eda, msiwaoe mpaka wamalize eda, na msiwaoe mpaka mutoe mahari. Yale mahari yake hapa zaka ndio itakayomkomboa huyu. Kuoa kwake itabidi umpe mahari yake, hapo tena utaweza kumuoa. Ndio wala tumsiku bi'isamil kawafir wala junaha alaikum, hakuna ubaya kwenu, antankihuhunna, kuwaoa wake hao waliohama kuja Uislamuni, idha ataitumuhunna ujurahunna, kama mtawapa mahari yao. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala msikae nao kwa ndoa za kikafir, hazijamalizika eda huku nyinyi ndio mkawaoa. Waacheni mpaka wamalize eda ndio muwaoe baada ya kupelekewa mahari yao. Wasalu ma anfaqtum, na nyinyi takeni mlichokitoa pindipo mtakimbiwa na wake zenu katika kurtadi, wakenda kwa makafir. Kama itatokezea hivyo, takalo kukimbia kaja ukafirini huko, na mimi munilipe mahari yangu. Waliyasalu ma anfaqu, na wao watake mahari yao pindipo watakimbiwa na wake zao wakiingia katika Uislamu. Yani Mwenyezi Mungu kabadilisha huku na huku. Dhalikum hukmu Allahi yahkumu bainakum, hiyo ni hukmu ya Mwenyezi Mungu anakuhukumieni baina yenu. Wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hikma. Pana suala sasa, sisi kuwapelekea mahari yao madhali tuna imani ni mara moja. Wao kweli mtu wao kesha kwenda kule watatoa mahari? Hawatoi. Hivyo pesa zetu tuwapelekee Waislamu? Sikaja mwenyewe kesha toka katika dini yao iliyokuwa kaja huko, alafu na pesa tupeleke? Hawapeleki. Ndio Allah akatoa njia nyingine hapa, wa in fatakum shay'un min azwajikum, kama mtakosa kitu cha mahari kutokana na wake zenu waliokukimbieni kwa kwenda kwa makafiri. Wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffar, mkikikosa kitu cha mahari kutokana na wake zenu waliokukimbieni kwenda kwa makafiri, mtapata wapi mahari yenu? Faaqabtum, na mkapigana vita. Na mkipigana vita lazima mtashinda, kwa sababu Uislamu haupandiwi juu, Uislamu unapandia juu. Si vita vyote ambavyo Waislamu wakashindwa, kama pana imani hasa. Faaqabtum, na mkapigana vita na mkashinda na mkapata ngawira. Jambo la mwanzo, Kugawiwa ngawira ile, faatu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, wapeni wale waliotorokwa, tutasema hivyo, walokimbiwa na wake zao wakenda katika ukafirini, kwanza wapewe mahari yao imetokana katika ile ile mali yao tuloiteka katika vita. Si hawakutaka kutoa kwa hiari, tukapigana pakapatikana ngawira, tukawashinda. Basi katika kile kitachopatikana ni mali ya kikafiri imeingia katika mkono wa Waislamu. Kabla hatujagawana ngawira ile, kwanza tutoe, tutafute nani na nani na nani kakimbiwa na mkewe akenda Maka. Kama wapo basi faatu alladhina dhahabat azwajuhum, wapeni kwanza wale walokimbiwa na wake zao, mithla ma anfaqu, kama walichokitoa ndicho watakachokipewa. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu, ladhi antum bihi mu'minun, Mola ambaye kwake yeye nyinyi ndo mnaamini. Ya ayuha nabiyu, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe Mtume, idha jaaka almu'minatu, kama watakujilia Waislamu wanawake, mbali wale walohama wasiohama, hiari yake, walohama sawa au waliokuwa watu wa Madina sawa, lakini Waislamu wanawake wapo Madina wanamuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamemubaya, sisi tuko pamoja na wewe kwa mali, ingawa vitani wao hawaendi, lakini mali zao tutatoa sisi na tuko pamoja ya Rasulullah. Wakija wakifanya hilo, idha jaaka mu'minatu, pindipo atakujilia wewe Waislamu wanawake, yubayi'naka, wanakupa mkono kwa kukupa mubayaa, wanakutia nguvu, wanakukubali. Basi hao yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an, hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, sisi tumekuwa Waislamu, hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu shay'an, kwa chochote. Wala yasriqna, wala hawatoiba mali za waume zao, hawatoziiba. Wala yaznin, na wala hawatozini, hawatokwenda kinyume kwa waume zao, wanakupa ahadi hiyo. Wala yaktulna auladahunna, wala hawatowaua watoto wao, ikiwa kiume ikiwa wa kike, hawawaui watoto hivyo hivyo, wanakupa ahadi hizo. Wala yatina bibuhtanin, wala hawatoleta uzushi, yaftarinahu, utozushwa uzushi huo, baina aidihinna, baina ya mikono yao, arjulihinna, na miguu yao. Hapa imekusudiwa hawatonasibisha mtoto aliyokuwa sie wake akampa mume, yaani kapata mimba kwingine alafu yumo ndani ya ndoa, lakini kaenda huko kacheza cheza akapata mimba akainasibisha kwa mume yule. Hawatofanya hilo, wanakupa hivyo. Ndo wala yatina bibutani, wala hawatoleta uzushi huo wa kwenda kufanya tendo chafu alafu akapata ujauzito akalisingizia kwa mumewe. Ndo wala yatina bibutani yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, tendo hilo linapatikana baina ya miguu yao na mikono yao. Wala yasinaka fi ma'rufin, wala hatokuasi katika mambo yote ya kheri, mambo mema. Wakikupa katika mikakati hii, fabayi'hunna, kubali Muhammad mubayaa wao huo, kukunga mkono kwao huo, kwa hayo sharti walizozisema, wape taarifa, nimekubali hayo. Wastaghfir lahunna Allah, na watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asamehe wanawake hawa. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Kwa hivyo aya hii ameambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wakikujilia wanawake ambao wameamini, sawa sawa ikiwa muhajirina au sawa sawa ikiwa ansari, sawa hivi, ikiwa muhajirina sawa, ikiwa ansari sawa. Ama wale walitoka muhajirina kwanza watine mtihani, mkiwajua Waislamu bado waueni kwa njia tulizokishazisema. Ala alla yushrikna billahi shay'an yubayi'naka, wanakupa mkono ya Rasulullah. Kukupa mkono ni kubaya, kubaya ni kuwa pamoja na wewe. Wanakwambia ala alla yushrikna billahi shay'an, hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Wala yasrikna, wala hawatoiba.
Hapa nimekuta katika tafsiri, sijui tafsiri gani ile, alikuwa hapo Bibi Hindi wakati huo kesha slimu. Ilipokuja aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Hindi hapa alimsimamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, hapo mimi kidogo nataka uniekee wazi. Vipi? Wala yasrikna, wala hawaibi. Mimi wakati mwingine Abu Sufyan ndo alokuwa mumewe, rajulun shahihun, mtu chake hakitoki, kwa maana ni bakhili sana. Abu Sufyan rajulun shahihun, Abu Sufyan ni mtu ambaye pesa zake hazipatikani ovyo ovyo. Abu Sufyan, naam. Sasa mimi ananiachia hakitoshelezi yale matumizi, na mimi hudokoa dokoa, wakati mwingine hazijui. Je, hapa naiba? Bibi Hindi anatafuta hukumu. Abu Sufyan rajulun shahih, Abu Sufyan ni mtu aliokuwa hatoi sana, wala makamilisho haendi uzuri. Na kwa bahati tumo katika Abu Sufyan, hatuweki japo tunazo tunabania bania sana, na sivyo lazima uweke mambo angalau si kwa utajiri, lakini kwa mambo yaliokuwa sahihi kabisa. Sasa mimi nadokoa dokoa, tusiwafanye wake wakawa hivyo wanadokoa dokoa. Tuachie kitu ambacho angalau kwa mujibu wa uwezo wetu kinatosheleza kidogo, tuwapangie. Je, hapa naiba? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaeka mpaka. Hakumwambia kwamba umeiba au hukuiba, akamwambia khudhi ma yakfiki anti wa auladuki, cha kuchukua ni kile kinachokutosha wewe pamoja na watoto wako. Ukizidisha hapo itakuwa umeiba. Kwa hivyo hata tungule hazikuwapo na nini, pana 500 pale imechukuliwa na watoto, usiende ukapiga kelele tena. Kachukua kwa kumtosheleza yeye na watoto wake, ndio ikaja hii. Abu Sufyan kidogo hapa labda akajirekebisha, Allahu alam, lakini mama Hindi alitaka kwa Mtume hukumu ya kuchukua kitu kwa mke ambacho cha kuendeleza ile nyumba. Akaambia khudhi ma yakfiki anti wa auladuki, chukua wewe kile kinachokutosha wewe na watoto wako, usizidishe hapo. Wala yaznina, wala hatozini, wala yaktulna auladahunna, wala hawatowaua watoto wao, wala yatina bibuhtani, na hawatoleta uzushi, yaftarinahu, watauzusha uzushi huo, baina aidihinna, baina mikono yao, arjulihinna, na miguu yao, wala yasinaka fi ma'rufin, wala hawatoweza kukuasi katika mambo mazuri, basi wakubalie wanawake hao. Fabayahunna, wape mubaya hao, wastaghfir lahunna Allah, na watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allah ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe na mwingi wa rehema. Lakini hapa pia nimepata ndani ya darsa hii Bibi Hindi huyu wakati aliposema hivi, kwa sababu yeye wakati wa kafiri wake ndio alokula lile figo la Hamza au ini la Hamza, akamwambia ya Hindi, sasa hivi basi, akamkumbusha ule wakati, akamwambia ya Rasulullah, da, liache hilo. Likamliza Bibi Hindi, kwa maana ndo alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafinika yale aliyokuwa kabla yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa wakikujia wakifanya hivi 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 hivi, tumezitaja, yubayinaka alla yushrikna billahi shay'an, wa kushirikishi na wewe Mwenyezi Mungu, wala yasrikna, wala hawaibi. Hapa akatoa nafasi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua chochote cha kukamilisha matumizi ya nyumbani, mwanamke bado hajaiba. Wala yaznina, wala hawatozini, wala yaktulna auladahunna, wala hawatoa watoto wao wa kike wala wa kiume, wala yaktulna auladahunna, hawatoa watoto wao, wala yatina bibuhtani, hawatoleta uzushi, yaftarinahu, wanauzusha uzushi huo, baina aidihinna, baina ya miguu yao, wa arjulihinna, na mikono yao na miguu yao, kwa maana hawatomnasibisha mtoto aliokuwa sio baba yake. Wala yasinaka fi ma'rufin, wala hawatukuasi aliokuwa mazuri, basi hao fabayahunna, wape mubaya hao, wastaghfir lahunna Allah, na watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe na mwingi wa rehema. Ikaja aya ya mwisho ya kututaka sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tatawallau, musiwafanye marafiki wa ndani, qauman, watu, ghadhiba Allahu alaihim, kwa maana Mayahudi, musiwafanye watu ambao amewaghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yao.
Ile ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, usituweke katika wale walioghadhibikiwa wale waliopotea. Almaghdubi alaihim, tafsiri zote zinasema humul yahud, wadhallina humun nasara. Kwa hivyo nyinyi la tatawallau qauman, msiwafanye marafiki wa ndani watu ambao ghadhiba Allahu alaihim, amewaghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yao. Kad yaisu min al-akhirati, hawa Mayahudi hawa wameshakata tamaa na akhira. Pale anapokufa tu ameshakata tamaa, na hapo ulimwenguni anajua mimi nitafanya la kufanya, akhira sina kitu. Kwa hivyo hao wameshakata tamaa. Yaisu ni kukata tamaa. Kad yaisu min al-akhirati, wameshakata tamaa ya akhira si yao. Kama yaisa al-kuffaru, kama walivyoshakata tamaa makafir. Min ashabil qubur, wale waliokuwa makaburini makafir washajijua kwamba sisi hatuna pepo. Pale wanapokufa tu basi wanaelezwa kwamba wewe ulikuwa hivi hivi hivi, pepo si yako. Ndio maana Allah ametuambia wanaokufa katika wa imani wanapata habari pale pale. Ndio innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale wanaosema Mwenyezi Mungu Mola wetu kisha wakanyooka. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, wanawateremkia malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike. Waabshiru bil jannati allati kuntum tuadun, chukueni habari ya pepo mliokuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tulikuwa ni wenzenu katika maisha ya kilimwengu na akhirah. Wala kum fiha ma tashtahi anfusukum, na nyinyi mtapata mtayoyataka katika nafsi zenu. Wala kum fiha ma tad'un, mtapata kila mtachokiita. Nuzulan min ghafurir rahim, ni uteremsho huu au karamu inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pale pale ukifa unajua we mwenyewe ushajijua kama mimi mtu wa motoni, Mungu atuepushe na huo. Na pale pale unajua kama mimi mtu wa peponi, malaika wanakupa habari hizo. Kwa hivyo nyinyi walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tatawallau, msiwafanye rafiki nani, qauman, watu ghadhiba Allahu alaihim, amewaghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yao, kwa sababu wao kad yaisu minal akhirati, wamekata tamaa hao katika akhira, hawanayo yao. Kama yaisa alkufaru, kama walivyokata tamaa wale makafir walio wapi? Min ashabi alqubur, waliokwishazikwa, wanajua kwamba sisi si pepo, kwa sababu weshajijua adhabu yao wanayotoka kaburini. Allah tuepushe na adhabu hiyo ya kaburi. Allah tuepushe kuwa na hao watu waliokata tamaa ya akhira, bali tupe katika wale waliokuwa watu wema. Na hapa tumemaliza sura hii. Insha Allah vipindi vijavyo tutaendeleza na sura tu za juzu ya Qad Samia. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Inshallah kwa leo tufike hii aya ya 7. Tutaonana katika kipindi chengine, tutakweza kuigawa hii mali kama alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.